Haujapotea njia, hujapotea njia kabisa. Mungu wa Zumaridi ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe mpaka leo unaishi, ndio unayemwabudu Mungu wa Zumaridi, Mungu aliye hai. Atukuzwe mfalme. Watu wote wanaoshuhudia hapa sio kwamba hawajaabudu, wamesali sadaka wametoa, fungu la kumi wametoa, kila kitu wamekifanya cha kimungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lakini kwa nini hawajaona mkono wa Mungu mbele ya maisha yao? Unaweza kupata jibu hapo. Wameabudu kabisa wote hawa, mpaka mtu anasema mpaka nifikia hatua nikawazi, sababu sioni chochote. Utaona nini ambako Mungu kwa Mungu? Utaona nini unatendewa kwa Mungu aliyepita? Wewe unaita jina la mtumishi ambaye umuoni. Keshamaliza kazi miaka mingi iliyopita, 2000 na kitu iliyopita, yuko mbinguni, amekabidhiwa kazi nyingine katika ufalme, kashinda vita, amevikwa taji la ushindi. Hapo unaita kwa jina la Yesu Kristo, umuone. Mwenzako ameshashinda vita, ameshavikwa taji la ushindi, ameshapewa mpaka hongera, wewe bado unampa kazi. Bwana anampa kazi duniani. Wewe ulioko duniani, Mungu anakusimamisha mtu aliyoko duniani wa kukusaidia. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana wa Mungu chini ya jua. Sema amen, haleluya. Haya mambo sio kwamba yameanzia kwa mfalme. Hayajaanzia hapa kwa mfalme Zumaridi. Mfalme gani mwanamke? Mimi ni mwanamke kimwili, kiroho ni mwanaume, maana naponya watu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, amina tena, amina tena, amina tena, amina tena. Katika ulimwengu wa mwili na niko mwanamke, watu wanaona niko na jinsia ya kike. Katika roho ni mwanaume. Mungu amesimamia upande wa mwanaume. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Katika roho aliyekaa ni Baba, ni Mungu, ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, ameweka makao ndani ya mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Ndio maana wao unaona ndege imekuja inapigwa kwa maombi kwa jina la mfalme Zumaridi, silaha kwa jina la mfalme Zumaridi, imekauka. Ndege ya porini inaweza kuipiga ikafa. Kama haina nguvu ya Mungu, kama sio nguvu za giza, inaweza ikafa. Nyoka wa kawaida ambaye hana nguvu ya giza anaweza kafa. Nyau wa kawaida ambaye hana nguvu za giza anaweza kafa. Mbona wanakufa nyau hapo, wanakuja wakubwa kama mtoto wa mbuzi. Kafa kwa maji ya mfalme na chumvi, maji ya mfalme na mchanga. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Wote waliotoa ushuhuda hapa, kila mtu alikuwa na imani yake. Kila mtu alikuwa anaita jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati yuko Mwanza anaita Mungu wa Nazareti. Utasaidika hiyo. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme. Haya mambo hayajaanza hapa. Tangu miaka iliyopita watu waling'ang'ania Mungu amemaliza kazi. Mungu mfu hakuona utukufu wowote tangu enzi na enzi. Hatujaanza leo mahali hapa. Tangu kipindi cha watumishi waliopita walihangaika mno kuwageuza wanadamu na kuwaamini kama ndani yao wana Mungu aliye hai. Watumishi wale watu wote waling'ang'ania kwa Mungu aliyemaliza nini kazi, hakuweza kusaidia. Atukuzwe mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Nataka nikusomee kitabu kimoja kwa ufupi sana. Matendo ya Mitume 17:22. Naomba unifungulie kitabu hicho. 22 kuanzia 22 hiyo mpaka 29. Nisomee. Matendo ya Mitume, Paulo mtume alifanya nini? Alikuwa akitembea njiani akakuta madhabahu ya Mungu asiyejulikana, akaingia mle, akaanza kuwaelewesha wanadamu. Na ndicho kilichoko leo. Naomba nisomee, sina muda mrefu leo. Matendo ya Mitume 17. Sisi uone kwamba kwa nini watu wanahangaika, hawapati msaada, wanazidi kurogwa, wanazidi huyu mama mtoto wake alikuwa anaabudu, aliyekwambia kwamba mtoto alikuwa na nyama tupu, alikuwa anasali. Sasa kuniambia bwana, niletea picha ya mtoto. Sadaka anatoa, mwaminifu mbinguni, maombi yanaenda, lakini kwa nini alitekwa? Wakazika kitu kingine kinatoa nyama, ajua ni mtoto. Kumbe lazima Mtumishi wa Mungu. Sasa wale watu walikuwa wameng'ang'ania Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, hawakuona msaada wote. Ndipo Paulo mtume akawatokea, akaanza kuwapa maelekezo. Kama leo mimi ninavyowapa maelekezo kwamba Yesu haonekani, atakusaidia nini? Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kama leo nakupa maelekezo wewe kwamba Ibrahimu leo hayupo, ukisema Mungu wa Ibrahimu hautaona chochote kinakuja mbele yako. Mungu wa Isaka hautaona. Isaka pia shida vita. Yupo katika ufalme wa Mungu anapiga kazi nyingine. Ukimwita hawezi kuitikia. Wala hana network yoyote ya dunia, yupo kimbingu zaidi. Sema amen. Soma mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen. Naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Unaona? Aliwakuta wanatafakari sana habari za dini. Kumbe Mungu wanamtafakari hayupo pale, yuko ndani ya mitume. Sema amina, haleluya. Jinsi alivyo leo watu wanatafakari sana mambo ya dini. Unakuta anatafakari habari ya Yesu Kristo, anatafakari habari ya Isaka, anatafakari habari ya watumishi waliopita hawana msaada kwake. Ndipo Ibrahim nani Paulo alikuta watu watafakari Mungu aliyemaliza kazi. Wakati huo Mungu alikuwa amekaa ndani ya mitume kwa habari ya kusaidia jamii ya wanadamu. Sema amina. Naomba uendelee mtumishi wa Mungu.
Amina. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko,
Naomba nishuke chini. Amen. Soma.
kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
Kwa sababu Paulo huyo anasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku
na kuyaona mambo ya ibada yenu,
na kutazama na kuchunguza Akakusanya mitume. Mitume wake walikuwa 72, watu 12 imeandikwa walikuwa 72 mitume wa Yesu. Wengine wakashinda masharti wakaachia ngazi, wakabaki mitume 70, wakabaki mitume 11. Atukuzwe mfalme. Walibaki 12, akatoweka na mwingine, akabaki 10 na ngapi? 11. Wale 11 akawashibisha mamlaka, akawapandia unabii, akawapandia mamlaka kuponya, akawapandia mambo mengi Yesu Kristo. Sema amina, mwana wa mfalme Israeli. Baada ya kutaka kuondoka, Yesu alikaa kikao na wanafunzi wake. Kitabu cha Marko 16 kwa chini ukisoma, akakaa na wanafunzi wake kikao, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri kila kiumbe, kila atakayewaamini ataokolewa, asiyewaamini atahukumiwa. Akawaambia, nami naondoka, narudi kwa Baba, nitawaachia Roho msaidizi wenu. Jamani, watumishi wa Mungu, nitawaachia Roho atakayekuwa msaidizi wenu. Mimi ni baba yenu na mimi baba yenu, na agano hili tamwachia mtu mmoja anaitwa Petro, na juu ya mwamba huu Petro atalijenga kanisa. Akawaweka kikao, akawachia usia, akawapa mamlaka, kisha Mungu akamtwaa, akawachia mamlaka mitume, wakaendeleza agano. Mwenyewe watumishi wa Baba, Yesu akaondoka, mitume wakaliendeleza jina la Yesu kwa sababu alikuwa baba yao. Ainuliwe mfalme Israeli. Ainuliwe mfalme Israeli. Wakaendeleza kwanza kuita huku wanaponya, ndani yao wameachiwa Roho ambaye ni msaidizi wao. Sasa katika kutembea, Paulo mtume akaanza kuchunguza ibada za watu. Anachunguza kama wanaabudu Mungu wa kweli au la. Akawa anachunguza wanaabudu Mungu kweli ile hali au la. Akagundua hawa wanaabudu Mungu asiyeonekana, lakini katika fikra zao wanajua wanamwabudu Mungu wa kweli. Na ndivyo leo ilivyo, watu katika fikra zao, mawazo yao, wanajua wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini kumbe ni kinyume, na ndio maana huoni mkono wa Mungu katikati ya maisha yao. Sema amina, mwana wa mfalme Israeli. Naomba uendelee pale na Mungu akubariki sana.
Amina. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Sasa tunaona Paulo huyo kakuta watu wanaabudu wamezama, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa nani, wamezama. Yeye akawaambia, nimekuja mimi Paulo mtume kuwapa habari ya yeye ambaye mnamwabudu bila kumjua. Sasa na leo ndivyo ilivyo, watu wanaabudu jina la Yesu bila kujua kama limemaliza nini kazi. Atukuzwe mfalme. Paulo akasema, endelea.
Amina. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu.
Hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu. Anawaambia Paulo, anawaelewesha kwamba yeye ndani yake na Mungu wa kweli. Huyo Mungu anayemuonekana mwabudu ni Mungu asiyeonekana, na majibu ndio maana hayapo. Wanazidi kuhangaika na kuzeeka tu na kufunga na kuomba, lakini Mungu katikati yao hayupo. Ndipo akaanza kuelewesha Mungu hatumikiwi kwa mikono ya kibinadamu. Mikono gani? Mikono hii? Mikono gani? Nataka tujue mikono gani? Hebu rudia kipengele cha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Rudia hapo hapo. Rudia mtumishi wa Mungu.
Fanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, aliyekufanya wewe, aliyefanya mnyama, aliyefanya ndege, aliyefanya ardhi.
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
Yeye ni Mungu wa mbingu na nchi.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono,
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Unasikia? Wala
wala hatumikiwi kwa mikono.
Kwa mikono ya wanadamu. Mungu ni roho, anakaa kwa mtumishi ambaye hana elimu ndani wala hajajengwa na mtu, bali Mungu ndiye anamjenga. Sema amina, mwana wa mfalme zaidi. Usione miujiza hapa inafululiza. Nyota, watu wamepewa nyota, wanapewa mafanikio, wanaanza kuona mwanga hata wiki mbili hazijaisha, waona mabadiliko, wakiwekea mkono wanaona hiki, wanaona hiki, zikija nyoka zinakufa, ndege anakufa, ikija njiwa inakauka, ikija kwa sababu kiongozi ametumwa, ametokea na Mungu, hana usanii ndani yake. Amina, aliye wana mfalme. Msione watu watoke ICU, anatumia maji, anainuka, anatembea. Alikuwa ana ufahamu, ufahamu anarudi. Alikuwa hawezi kitu chochote, sasa hivi ameweza. Alikuwa haongei, sasa hivi anaongea. Maji kemikola hiyo shuko kwa mkono wa mfalme. Sema amina. Naomba usome msomaji.
Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Huyo pekee ndiye anayewapa watu pumzi na uzima. Mungu wa kweli, sio Mungu wa kwenda kutafuta kwenye chuo. Yaani wanashangaza na washangaza wanadamu katika jina la Yesu. Ninawaangalia sana, nasema isei usanii mwingi, wanatafuta vilema wanaweka hapo, wanawalipa pesa, wanakwenda chini, wanachukua nguvu, wakirusha hivi watu wanadondoka, watu wanakimbia kama mchanga. Uliza Mungu, piga magoti ndani ya siku 7 kwanza kabla hujachukua maamuzi. Nakupa hiyo. Hiyo ni homework. Piga magoti, na unapopiga magoti usimweke mtu yoyote katika fahamu zako. Shetani atakusogezea majibu. Usimweke ndani mimi, usimweke yule ndani, usimweke. Piga goti, muulize aliyekuumba, usije ukaenda kuliwa nyama. Unajikuta unaabudu huko katikati ya mtandao wa kishetani bila kujua. Muulize, mwambie Mungu uliyeniumba, nataka nikuabudu wewe. Naomba unisaidie, umekalia wapi? Nisamehe kwanza makosa yangu yote, dhambi zangu zote ambazo nimekutenda. Naomba msaada wako, maana sasa makanisa yamekuwa mengi, umekuwa umeshajaa utapeli na wizi na kupewa uzima. Sema nami mfalme, na haja ni kuabudu Mungu wa kweli uliyeumba mbingu na nchi. Naomba unisamehe na unipe majibu. Mimi nakwambia Biblia.